Mtazamaji, tuliweza kupokea taarifa hapo jana za uvamizi uliotekelezwa na maafisa wa Al-Shabaab katika maeneo ya Lamu kule na kupelekea maafisa wawili wa polisi kufariki baada ya kupigwa risasi huku kadhaa wakiwa na majeraha. Maafisa hao walikuwa kwenye msafara wa kuyasindikiza mabasi kuelekea katika kisiwa cha Lamu pale walipovamiwa. Hivi sasa tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu ambaye amefuatilia taarifa hizo ili kutupasha mengi zaidi. Francis Mtalaki, nadhani unatupata vyema kabisa. Kunaendelea nini kufikia hivi sasa, ama kuna uchunguzi wowote kuhusiana na vifo na yapi yameweza kuthibitishwa kutoka kwa idara ya polisi?
Naam, asante sana Manzu. Kando na thibitisho kwamba maafisa wawili ambao wameweza kuaga dunia kutokana na shambulizi hilo la hapo jana, tunaarifiwa pia maafisa kadhaa pia wanauguza majeraha katika hospitali kuu ya Garsen ambapo ni kaunti jirani ya Tana River. Na eneo hili ambapo liweza kutokea shambulizi hilo kutokana na wanamgambo, wengi wanasema huenda ni wanamgambo wa Al-Shabaab, ni katika maeneo ya Nyongoro ambapo ni takriban kilomita 70-80 hivi kutoka kisiwa cha Lamu, na mabasi hayo ambayo lilikuwa ni mabasi sita. Kila basi kwa kawaida basi huwa linakuja kutoka kaunti hii ya Mombasa na huwa inafika kitoka saa 1, huwa inafika hapa mwendo wa saa 8. Ila walipotoka mwendo wa saa 1 mida ya saa 4 hivi ndipo waliweza kuvamiwa na wahalifu hao. Na kawaida huwa kuna msafara wa maafisa wa polisi ambao unawaongoza, na walipofika pale basi maafisa wa polisi walionekana kushindwa nguvu na kuingia kichakani, na ndiposa wale wanamgambo wakaanza kuwavamia maafisa wa polisi. Kando na hilo pia kulikuwa na hali ya mshike mshike na hali ya hatihati kwa wale abiria, lakini waliweza kunusuriwa na kuweza kupelekwa katika kituo cha polisi cha Gamba ambapo kipo kilomita 4 hivi kutoka eneo la tukio ambapo ni maeneo ya Nyongoro. Na kufikia sasa hali ni tulivu, lakini wafanyabiashara na wakazi wa kaunti ya Lamu, Tana River na kuja katika hapa kaunti ya Mombasa ambao hutumia barabara hii ndio wameweza kuzua hofu yao, wakisema kwamba usalama wao upo hatarini, wakisema kwamba serikali inapaswa kufanya mengi ili kuona kwamba usalama umeweza kudumishwa hasa katika barabara hii. Na ni muhimu sana kuhusiana na kwamba bidhaa nyingi zinazotoka katika kaunti hii ya Mombasa au maeneo ya kaunti hizi ambazo zinapakana kuelekea katika kisiwa cha Lamu, wao hutegemea sana bidhaa nyingi ambazo zinatoka katika maeneo haya. Hivyo basi ni muhimu kwa barabara hii kuweza kuboreshwa na usalama zaidi kuweza kuboreshwa. Hii ni kutokana na kwamba matukio haya yamekuwa yakitukia si jana, bali kumekuwa na matukio chungu nzima ambayo yameweza kutokea katika barabara hiyo. Hivyo basi idara ya usalama inaomba basi kuweza kukaza buti zaidi kuhusiana na masuala ya usalama. Alimanzu.
Ukizungumzia swala la abiria ambao walikuwa kwenye msafara huo, inasemekana ilikuwa ni mabasi 6 hivi, na kunapotokea uvamizi kama huu risasi huwa zinapigwa kila mahali, hususan kulenga usafiri ambao ulikuwa pale. Je, wao wako salama upande wao, abiria hawa?
Na upande wa abiria wako salama salimini, lakini wengi tu ni hofu kutokana na zile vitisho ambao waliweza kupokea, na wanasema kwamba huenda kuna kundi fulani lilikuwa linatengewa kutafuta, lakini kwa sasa muhimu wao kutokana na wale wahalifu ambao wanasema na kile ambacho waliweza kupata kuongea na baadhi yao, wanasema kwamba sana sana walikuwa wanafuata wale maafisa wa polisi, na ndiposa walipoingia kwenye kichaka kwenye msitu wa Boni basi walilazimika basi kuweza kuponyoka na kuweza kuondoka na kuelekea katika kituo cha polisi cha Gamba. Na pia waliweza kuwashukuru maafisa wa polisi ambao waliweza kufika katika njia katika muda unaofaa na kuweza kuwaokoa na kuwapeleka katika kituo cha polisi cha Gamba. Lakini muhimu kwa mkazi wa kawaida, muhimu kwa mfanyabiashara na muhimu kwa mtu yote ambaye anasafiri kwa barabara kuelekea kutoka kaunti hii ya Mombasa, Tana River, sawa na kuelekea katika kaunti ya Lamu, wanasema kwamba usalama lazima uweze kudumishwa zaidi, hasa katika msafara ambao huwa kila siku wanaweza kutumiwa kutoka maeneo ya kutoka Lamu kuja katika kaunti hizi ambapo ni Tana River, Kilifi na Mombasa. Alimanzu.
Mtalaki, baadhi ya abiria hapa tukizungumzia kwa waliokuwa kwenye usafiri na hata wale wahudumu, kuna vijikaratasi tuliweza kuarifiwa kwamba vilitolewa vikiwa na ujumbe fulani. Sijui kama pia uliulizia swala hili kutoka kwa maafisa wa usalama.
Na Vipo vikaratasi ambavyo wengi, na kulingana na dereva mmoja ambaye niliweza kumhoji, anasema kwamba vijikaratasi hivyo basi waliweza kupatiwa na wale wahalifu ambao wengi wanasema kwamba huenda ni wanamgambo wa Al-Shabaab, na ilikuwa tu ni mambo ambayo yanakinzana na dini kwamba ambapo utafahamu kwamba hata katika miaka ya nyuma kundi la Al-Shabaab limekuwa likiwatumia upande wa dini labda kuweza kutafuta njia moja au nyingine katika mpenyo huu na mambo ambayo wamekuwa wakifanya hususan mashambulizi. Na hilo ni jambo ambalo wengi katika wale ambao walikuwa kwenye basi waliweza kusema kwamba iwapo serikali haitaweza kuanza kutatua swala hili la usalama, basi wanamgambo wa Al-Shabaab huenda basi wakawa wanatumia njia moja au nyingine kutumia vijikaratasi kusambaza vijikaratasi yakiwa na maneno ambayo ni kinzani kuhusiana na kile ambacho wanamgambo wa Al-Shabaab wamekuwa wakitumia, hasa kuweza kutumia mengi kuhusiana na dini, wakisema kwamba huenda kuna dini fulani inalengwa. Na kulingana na vile vijikaratasi ambavyo mojawapo nilipata kupata nakili ni vinaonyesha mojawapo ya mambo kama yale, na kwa njia moja au nyingine viongozi pia wamekuonekana kusema kwamba hili jambo linapaswa basi kuchukuliwa kwa uzito fulani, na muhimu zaidi Manzu ni kwamba usalama uweze kuboresha, kwani kutakapokuwa na usalama basi masuala kama yale hayawezi kutokea, na wananchi watajihisi kwamba wapo nyumbani, kila mmoja atajihisi kwamba usalama wake umeweza kudumisha, na kwamba kusafiri kutoka kaunti hii ya Lamu kuja katika kaunti hizi za Mombasa ambazo ndio zinaunganisha basi ufuo wa Bara Hindi na pwani kwa ujumla ni muhimu sana, kwani zinategemea kila mmoja inategemea mwenzake kibiashara, hususan kisiwa cha Lamu haswa katika bidhaa muhimu kama vile vyakula na masuala kama yale hutegemea sana vyakula ambavyo vinatoka katika maeneo haya ya pwani, hususan kaunti ya Mombasa, ili vyakula viweze kufika na kaunti kama vile Tana River pia ziweze kupata mawili matatu, hususan katika kuendeleza shughuli za kila siku kwa kila Mkenya. Ali Manzu.
Safi kabisa. Kumalizia labda swala la operesheni ili kuhakikisha kwamba maafisa wanaendelea kupambana na wanamgambo ambao walijitokeza hapo jana nyakati za mchana. Nyongoro inafahamika kuwa ni eneo ambalo linapakana sana na ule msitu wa Boni na ni sehemu ambayo usalama, vyombo vya usalama vinadai kwamba wale wanamgambo wako mle ndani wamejificha. Je, kuna operesheni zozote zinazoendelea hivi sasa katika maeneo hayo kuhakikishia wakazi na hata wafanyi biashara katika maeneo hayo kwamba usalama wao umeimarishwa?
Na operesheni Linda Boni bado inaendelea, lakini kwa sasa hakuna mengi ambayo yameweza kujitokeza kutokana na operesheni hiyo. Na utakumbuka kwamba katika miezi miwili mitatu hivi mshirikishi mkuu katika ukanda huu wa pwani ambaye ni Nelson Marwa alisema kwamba huenda ni wakati umewadia kwamba ukawa msitu ule ukaweza kulipuliwa na kuchomwa ili wanamgambo wa Al-Shabaab kuweza kufurushwa na kurudi katika maeneo ambayo yanapakana na Somalia, na ikazua hali ya sintofahamu na inaonyesha jinsi msitu huu basi ni imekuwa vigumu kwa maafisa wa usalama kuweza kuwafurusha wale wanamgambo wa Al-Shabaab, na iwapo wapo basi wengi wanadadisi kwamba huenda wanatumia msitu ule kuja kuvuka na kutekeleza mashambulizi kisha kurudi katika taifa jirani ambalo ni la Somalia. Na hivyo basi muhimu kwamba imekuwa ni changamoto kwa serikali kuweza kudumisha usalama katika eneo lile, na ni kilomita nyingi ambazo kwa Mkenya ambaye anaweza kupita katika msitu wa Boni, na inaarifiwa kwamba endapo serikali itaweza basi kukabiliana na usalama katika eneo la Boni, basi matukio kama haya hayataweza kujitokeza. Lakini pia msitu venye ulivyo basi ni jambo ambalo labda kwa upande fulani huwezi kulaumu serikali kwamba msitu ule jinsi ulivyo, wengi wamesema kwamba huenda ukawa ndio changamoto kubwa, na ndiposa unaona kwamba serikali kwa njia moja au nyingine wanasema kwamba je, ni wakati wa kuweza kulipua ule msitu na kuweza kusema kwamba tuweze kwa usalama wa kila Mkenya basi tuweze kuondoa ule msitu na kuwe na tambarare ili wanamgambo hawa wanapokuja basi kila mmoja aweze kuwaona, na iwapo basi wataweza kukabiliana nao itakuwa kwa urahisi. Lakini kwa sasa na kutokana na lile shambulizi ambalo liliweza kutokea hapo jana na jinsi baadhi ya gari ambapo ni la maafisa wa polisi tuliweza kuona picha zenyewe, basi liliwenda likapata pancha na basi likamiminiwa baadhi ya risasi, na ndiposa basi tunapata taarifa ambazo maafisa wa polisi walionekana kulemewa na wale wahalifu kutoka upande wa Al-Shabaab, jinsi wengi wa wakazi wanavyonakili. Ali Manzu.
Asante sana Francis.